Ndugu yangu, mimi kwa sasa hivi sitofika nyumbani, maana kama unavyomjua mwanangu, nikishafika pale tu na akiniona ataanza kuning'ang'ania. Mimi acha kwanza niende hivi, maana kuna mambo yangu mengine bado hajakaa sawa. Ila tu nachokuomba ndugu yangu, uweze kuwa makini na mwanangu Mage.
Kaka, kwa hilo wala tusijali ndugu yangu, maana mtoto wako wewe ni mtoto wangu mimi. Nitahakikisha nampambania kwa kila jambo, sio? Unanielewa? Kama ulivyomleta na wewe hata usio na shaka, kwa sababu unapagopa kwa shangazi yako au umeshahama sasa hivi, wewe uwe huru kabisa. Mimi naishi peke yangu pale, kwa hiyo ukifika jisikie kama uko nyumbani. Na kuhusu Mage, nitakuwa naye sambamba kwa kila jambo, yaani hataona utofauti wa aina yoyote. Basi wewe nenda, ukirudi mimi nipo. Kwa nikamtengenezea mazingira ya kula kwanza.
Sawa, wala usiwe na shaka. Mimi hapa ni kama nyumbani kwangu tu, kwa hiyo wala usijali, na ninakushukuru kwa yote. Mimi acha kwanza niende hivi, tutaonana mida.
Sawa kaka.
Kijana, vipi tena eh? Tunapishana kama magari. Watu wanapokutana wanasimama, wanasalimiana, ikiwezekana wanaongea, na huenda katika kuongea huko wakaongea la maana. Vipi ndugu yangu kukimbiana, kuna nini?
Sikiliza mzee, unataka nikusikilize nini? Na hayo maswali unayoyauliza unaniuliza kama nani? Nilipaswa nikuulize mimi. Kumbuka uko kwenye shamba langu mzee, wewe uko kwenye shamba langu, inabidi mimi ndo nikuulize maswali. Unafanya nini kwenye shamba langu? Unakujaje na ujasiri wa kuniuliza hayo maswali kwenye shamba langu? Wewe si ndo unajiita mkuu wa anga?
Labda tu huelewi. Mimi na historia, vijana kama nyie ni wengi sana, nimeshawasaidia kwa wale wanaonijua. Hapo ulipo sasa hivi wewe ni mhitaji, una vitu vingi ambavyo huna. Kisheria unatakiwa una gari la maana, uwe na nyumba ya maana eh? Mimi chanzo naweza nikakupa na maeneo mengi sana hapa. Unaonaje tukiongea nikakupa hata hatua 20 ukajenga nyumba yako, ambapo huenda ukapata mradi ambao utakuendeleza upate na magari na nini, ambapo shida yangu ni nini? Umri nilionao kuna vitu vingi sana ambavyo vinanizidi nguvu, lakini nikipata kijana kama wewe, nikimtuliza, nikimpa maelekezo, anaweza akanifanyia kazi yangu hii moja, nikafanikiwa naye akafanikiwa. Na katika chaguzi hizo nimekuwa na unafaa.
Mzee, sikiliza nikwambie, huu sio usiku, huu ni mchana. Usipoangalia vizuri nitakulima majembe, nitakulima majembe. Hauna ungo hapo ulipo, wala hauna ilizi. Nakujua vizuri wewe ni mzee wa anga. Utanipa kitu gani cha thamani ambacho unaweza kunipa mimi zaidi ya mailizi na matunguli? Tunashindwa kupata mvua kwa sababu ya wewe kujiita mzee wa anga, unazuia mvua. Sikiliza, unataka kunipa nini?
Wanasema hivi, fungu la kukosa ni la kukosa. Wa kumi havai moja, wa moja havai kumi. Hii ni bahati unaichezea. Kuna siku utakumbuka kwamba yule mzee aliniambia nini. Namaanisha kwamba usiishi kwa kukariri. Uliyeniona jana sio huyu unayeniona leo. Wa jana ni wa jana, wa leo ni wa leo, wa kesho ni wa kesho, wa kesho kutwa ni wa kesho kutwa. Namaanisha kwamba kwa maana unanifikiria sio maana niliyokuja nayo. Maana niliyokuja nayo ni nzuri zaidi kwangu na kwako. Endapo utanisikiliza, wote tutafaidika. Narudia, kuna kazi yangu nataka unisaidie. Unasemaje? Changamka kijana.
Oh. Unataka unipatie misukule? Unataka unipatie misukule? Mzee, ni mtu aina gani anayeweza kukubadilisha? Mchungaji au ni shehe anayeweza kukubadilisha wewe? Na unaweza kunieleza ni shehe gani au padri gani amekubadilisha wewe? Wewe unafanya vitu gani vya kifirauni hapa kijijini? Wewe ni mchawi, unajiita mzee wa anga. Umetufungia mvua mara ngapi? Hivi umeniona nimetoka shamba unaanza kuniletea uchawi wako? Sikiliza mzee. Sijakuelewa mada yako inataka kulenga nini. Hauna kitu cha thamani cha kunipa mimi zaidi ya misukule yako. Na uchawi mara nyingi unaanziaga ndani. Sasa hivi unaanza kutoka nje. Hata tukikuuliza sasa hivi Abi yuko wapi, hauna majibu ya kunipa. Na nikikuuliza sasa hivi Lozi mwanao yuko wapi, hauna majibu ya kunipa pia. Sasa utanipa kitu gani zaidi ya hiyo misukule uliyoichukua na kuiweka darini? Umeshindwa kuona thamani ya mtoto wako, leo unaiona thamani ya kwangu mimi. Sihitaji msaada wote mzee. Ukiendelea kunifuatilia tutashambuliana mchana, wewe unakuja usiku. Achana na mimi, endelea kunifuatilia.
Dawa ya uchafu ni sabuni. Huu uchafu alionao sabuni ataipata. Nitamuosha tu.
Oya Mo! Oya Mo!
Oh, vipi mwanangu?
Njoo!
Kuna nini huko?
Babu, njoo! Ah. Rafiki yangu, majanga.
Majanga? Kivipi unasema ni majanga?
Huwezi amini Magi hayupo ndani.
Chumbani. Sitaki masiara na mwanangu. Yaani mimi na mwanangu yani sitaki utani kabisa, unasikia eh? Oya. Oya. Ole wake. Sasa ameitaka hii. Sasa kuja nikampe. Chumbani, sema kimeumana.
Kimeumana.
Njia aliyotumia kwenda, sisi tutatumia kwa ajili ya kurudia. Yesu alifanya mkali. Sasa alifanya yeye mkali. Sasa sisi wenyewe wakali. Nifuate.
Hodi. Oya, mbona kama hamna mtu hapa?
Mo, amekutwa na nini huyu mtoto? Maana siku hizi hakai kwangu kabisa. Au ameshajua kama mimi mtoto wake nilimficha? Na yule kijana aliyekuja naye, si ndio Kiumbani yule? Hakika leo ilikuwa ndio kifo changu. Wangenikamata, mbona ningekipata cha mtema kuni mimi. Ila bado wakajipange upya. Kama watadiriki kuja tena kwangu, labda wawe na macho ya usiku na si macho ya mchana, nikimaanisha wawe na jicho la tatu.
Oh, mimi nimechoka. Yaani ninapokuambia mechi imekuwa mazoezi.
Oya Mo, tuondoke babu. Yaani hivi utakuja kulipiza kisasi kumtafuta mwanao, sio tufe wote.
Oa, siondoki mimi nabaki hapa hapa siondoki.
Uondoki?
Mmefuata nini nyumbani kwangu?
Mkuu, huyu mbona anatuuliza swali kama hili? Ina maana anatuona hapa tulipo?
Inawezekana akawa anatuona, lakini swali, mtu kama huyu anawezaje kutuona watu kama sisi?
Viongozi wangu, kwa jinsi anavyouliza ni dhahiri kabisa atakuwa anatuona.
Sijakataa, kweli anaweza akatuona, lakini swali langu linarudi pale pale, mtu kama huyu anawezaje akatuona watu kama sisi?
Mnajiuliza maswali eh? Sasa ngoja niwape majibu yake. Na ni kweli nawaona. Naona sasa mmeamua kuungana na kuvaa hizo uniform zenu kama wanajeshi ambaye mmeelekea vitani. Niwakumbushe kitu. Mnakuja kugombana na raia ambaye hana chochote anachokijua na ambaye alishakubali kila kitu kukitoa kwa ajili yenu na mkashindwa kukitumia. Na bado mkaendelea kunitisha. Unageuka kuwa mkono, unageuka kuwa mti. Basi leo geukeni hata nguzo za umeme niweze kutia umeme kwenye nyumba yangu. Mmenichosha kufikiria kila siku juu yenu. Nataka kujua leo mmefuata nini tena nyumbani kwangu?
Swali zuri sana, alafu asante sana, ila tu nikwambie kitu kimoja. Siku zote mtu yeyote muovu huwa anapenda kujibu kabla hajaulizwa. Sasa wewe ni mwovu zaidi kwa sababu umejibu na bado umeuliza. Sasa na sisi basi hatutakujibu, bali tunakuuliza. Iko hivi, Rose yuko wapi?
Nadhani swali umelisikia. Unakaa na upumbavu kwenye kichwa chako. Wenzako wanafuga mbuzi ili wanywe mchuzi, wewe unafuga midevu, itakusaidia nini hiyo? Swali umelisikia. Tunakuuliza, Rose mtoto wetu yuko wapi?
Mnamhitaji Rose kwa kashfa. Sawa. Labda niwakumbushe kitu kingine. Kama mmeweza kuungana na kuamua kuteketeza hichi kijiji na kukiita kijiji cha familia, leo hii mnashindwa kutambua damu yenu ilipo eh?
Wewe kijana, wewe kijana, hatujaja hapa kusikiliza hizo ngonjera zako. Kingine,
Hatupo katika mdahalo. Tuna swali hili moja tunalotaka kukuuliza. Lozi tumemkuta au la? Kiongozi, hatuna sababu ya kumchelewesha. Hebu kamfinye.
Kaju, najua natamani kuja nyumbani kwako, ndio, lakini nataka kukupa dawa ikulinde.
Ni kweli yangu natamani sana kurudi nyumbani, lakini kwa nini unataka kunipa dawa? Kwani kuna jambo baya ambalo liko mbele yangu?
Ni kweli kabisa, kuna jambo kubwa nakuja mbele yako,
Sasa kwa hiyo nitapata madhara au? Na kama nitapata madhara anko, niambie tu mimi nisirudi nyumbani.
na ndio maana nataka kukupa hii dawa ikusaidie kwenye maisha yako.
Sawa anko.
Hiyo dawa nilokupa jifunge shingoni kwako, usije ukaitupa.
Sawa anko.
Nikutakie maisha mema, kwa heri.
Sawa anko, na wewe ubaki salama. Haya.
Gaison, Gaison, nilikwambia wewe achana na hiyo familia, haukutaka kunisikia. Umeyaona haya aliyokukuta, na hiyo bado ni mwanzo. Ungesikia maneno yangu haya asingekukuta. Unaanzaje kujipa kazi ambayo hujaajiriwa na mtu? Unamchukua mtoto wa mtu unaishi naye. Gaison, haya uliyoyatafuta ndiyo yanayokustahili. Laiti kama ungenisikiliza mimi, yasingekukuta hayo. Umeanza kuchanganyikiwa akili kwa vitu ambavyo umejipa mwenyewe. Ungetulia ukatusikiliza sisi. Umechezea wembe, ona unavyokukata sasa.
Kitanga ndugu yangu, wanasema asiyesikia la mkuu basi huvunjika guu, na mimi tayari nimeshavunjika mguu ndugu yangu. Kwa hiyo haina sababu ya wewe kunipa lawama saa hizi, lakini ya kupaswa unipe ushauri tunafanya nini, maana wewe ndo ndugu yangu Kitanga, wewe ndo rafiki yangu.
Haipaswi kabisa mimi kunipa lawama saa hizi.
Sikiliza Gaison, nikwambie. Wewe bado mtoto mdogo. Tatizo lenu watoto wa 2000 mnajifanya mna akili sana. Mambo yakikukuta ndo unakumbuka kwamba kuna msaada. Sikiliza, unatakiwa utumie akili kabla ya kuingia kwenye matatizo au kabla ya kufanya jambo. Ulikuja mwanzo nikakusikiliza, nikakusaidia mawazo. Nikamwambia Gaison, usimchukue huyu mtoto, bibi yake ni mchawi, atakuletea matatizo, atakuingiza matatani. Ona unavyopata shida, umejichanganya Gaison, mtoto wa nyoka ni nyoka. Ulisema yule Rastaman unamsaidia kumchukua mtoto wake, lakini nikakupa akili, nikakupanua mawazo, kwambia achana na ile familia, ni wachawi wanaruka usiku. Sikiliza Gaison, hata huyo mtoto kugeuka na kuwa mbuzi, tatizo kubwa ni wewe. Kabla hajageuka kuwa mbuzi alikuwa ni binadamu, na usisahau chakula cha mbuzi huwa ni majani. Kwa hiyo utahangaika utafuta majani mpaka huyo mbuzi wako wale, na baadaye ukitaka ushauri mwingine nifuate mimi, ni besti wako, nitakusaidia cha kushauri.
Usilolijua ni usiku wa giza.
Kitanga, Kitanga ndugu yangu, nimekuita hapa unipe sapoti ndugu yangu. Sasa mbona unaniacha Kitanga? Kitanga simama basi ndugu yangu. Kitanga nisikilize kwanza. Ah.
Sikiliza Gaison, wewe umeamua kufuga mbuzi, sasa nenda ukatafute majani umletee huyo mbuzi yale. Acha kunisumbua Gaison. Laiti kama ungenisikiliza leo tusingekuwa tunalizungumzia hili, lakini kwa kuwa hukunisikiliza, muhudumie huyo mbuzi wako, na huku ukiendelea kudaiwa mtoto. Mbuzi unayo utaamua mwenyewe umle nyama au umchinje ukamzike, utajua wewe unafanyaje Gaison. Pumbavu.